Wakati wa ugumu. Bwana asifiwe sana. Naomba nitangulize maneno haya machache yaweze kukufaa, yaweze kukutengenezea msingi. Bwana asifiwe sana. Imani ndio msingi wa wokovu. Imani ndio msingi wa nini? Wa wokovu. Mtu akigusa imani amegusa wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani ndio msingi wa wokovu ulio nao. Na imani na tafsiri nyingi sana ambazo watu wanaweza wakazisema kwa namna yake, na zimekwisha kufundishwa mara kadhaa na kwenye Biblia zimeainishwa. Lakini mimi leo nitajikita namna ya kuijenga imani yako ili kufaa ikusaidie wakati wa uhitaji wako. Bwana asifiwe sana. Tukifungua maandiko taratibu, tuanze kitabu hiki cha Wafalme wa Pili. Bwana asifiwe sana. Sura yake ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hata mstari wake wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wana wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, na aliyemwia alikuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili unasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatwae vyombo huko nje, ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichafu. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukaviminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na mwanawe, na hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia utumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nifundishe kitu ambacho kitakufaa kwa ajili ya kuinua imani zetu mbele za Mungu. Haleluya. Tunaangalia kwenye Biblia mfano huu. Alikuwa ni mama mmoja mjane ambaye kwa maelezo yake binafsi akamwendea mtu wa Mungu Elisha. Alipoenda kwa Elisha akaenda na tatizo fulani lililokabili au lililomzonga. Alipoenda kwa Elisha akaeleza kwamba tazama, mimi ni mmoja wa wake za wana wa manabii na mume wangu amekwisha kufa, lakini alikufa bado anadaiwa, na aliyekuwa anamdai kaja achukue watoto wawili waweze kumtumikia kama fidia ya lile deni. Elisha akamuuliza, nikutendee nini? Nikufanyie nini? Elisha akamuuliza yule mama akasema, sijui. Elisha akamuuliza, una nini nyumbani? Elisha akamuuliza, una nini nyumbani? Akamwambia, na kichupa kidogo cha mafuta, hicho tu basi. Elisha akamwambia, katwae vyombo vingi nje, kaombe kwa majirani vyombo vingi. Yule mama akatoka akaenda kuomba vyombo kwa majirani waliomzunguka. Alipoenda kuomba, Elisha akamwambia, utajifungia ndani na wewe utaanza kumimina ukiwa na mtoto wako, na vyombo hivyo vitajaa mafuta. Bwana asifiwe sana. Sasa tumtazame huyu mama. Alikuwa kwenye pito au alikuwa kwenye tabu ambayo imemsonga kwa muda mrefu. Tegemeo lake ambalo alikuwa anategemea mume wake ambaye alikuwa akileta hela ya matumizi, ambaye alikuwa akileta unga, ambaye alikuwa analeta mafuta, aliyekuwa analeta mboga, alikuwa anafanya kila kitu kwa ajili ya kuweza kuleta mahitaji ya familia. Yaani ilikuwa ni nguzo yake huyu mama. Kwa sababu gani? Hakuwahi kwenda kwa Elisha kabla. Alikuwa anamuona mume wake yupo, anajua kwamba nikipata shida Nitaenda kumwambia mume wangu. Lakini Mungu akamtazama huyu mama, na alipotazama akaruhusu mume wake afe. Na yule mume alikuwa ni mmoja kati ya wana wa manabii au watu ambao walitembea katikati ya manabii. Wakati ule Eliya na Elisha na manabii wengine walikuwepo wakijifunza namna ya kutembea kinabii. Kwa hiyo kulikuwa na kundi maalum linaitwa wana wa manabii, na ile kundi ndio kundi ambalo walikuwa wakizaliwa manabii, kwamba kila nabii akiinuliwa kwa majira yake atakuwa na mtu atakayeambatana naye, atamfundisha kutembea kwa sauti ya Mungu, kutembea kwa maelekezo ya Mungu, na huyo mtu akifa aliyemuinua ataendelea, na akifa aliyeinuliwa ataendelea, lakini watatoka katikati ya wana manabii. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekaa kwenye madarasa ya kutosha ya kuweza kutumika kwenye hiyo huduma. Ndio maana ukiangalia manabii wale walikuwa wako tofauti na manabii wa leo, walikuwa wamenyoosha njia zao vizuri. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekaa kwenye darasa, wamefundishwa. Wana wa manabii hawajafikia kuitwa manabii wawekewe mikono na kupakwa mafuta kuwa manabii kwa ajili ya kizazi. Walikuwa bado, maana yake wapo chini ya ulezi, lakini wanatabiri, wanaona maono, wanapata mafunuo, wanapata ndoto, wanajua vitu vijavyo. Bwana asifiwe sana. Hata Eliya wakati anataka kunyakuliwa, utaona wana wa manabii wakamwambia Elisha, tunajua mtumishi huyu anaenda kunyakuliwa, haina haja ya kumfuata. Walikuwa wanajua, na Eliya alikuwa hajalisema wazi vizuri, lakini walikuwa wanajua, na aliponyakuliwa pia walijua, wakamsaidia Elisha. Sasa huyo mama naye alikuwa mmoja kati ya wale vijana walikuwa wana manabii, alikuwa mke. Sasa mume wake akafa. Kila mmoja anajua hali ya mtu aliyekuwa anakusapoti, mtu aliyekuwa wa karibu. Mume wako akifa au mzazi wako akifa au ndugu yako akifa, na ndio alikuwa msaada, kuna hali ya kudhoofika inakuja ndani yako, kuna hali ya maumivu inakuja ndani yako. Umempoteza, bado una uchungu wa msiba, lakini bado una uchungu wa mahitaji. Unashangaa labda ndo kafa, ndo mwisho wa mwezi umefika, mara unapigiwa simu na mwenye nyumba kwamba kodi sasa, mtoto naye anahitaji ada, mama naye anapiga simu kwamba ninaumwa kichwa, nitumie fedha. Yote hayo yalimpata huyu mama, kwamba anatazama hana kitu chochote. Majirani waliokuja kumfariji baada ya kufiwa na wakatoa vitu, walifika muda fulani wakakoma. Maana kuna misaada ambayo inaweza kutoka kwa wanadamu, lakini na kipindi ikakoma, itabaki misaada ambayo ni mkono wa Bwana utainua juu ya maisha yako kupitia imani iliyoko ndani yako. Huyu mtu ninachojifunza kwake ni pamoja na kupita kwenye hali ngumu, alijua thamani ya Mungu katika maisha yake, na alijua kwamba katikati ya watumishi wa Mungu kuna tumaini, kuna kitu ninaweza nikakipata. Akamwendea Elisha mama huyu pamoja na masikitiko yake. Mwanake anasema nina kichupa tu cha mafuta, hana unga, hana hela, yaani amepitia hali ngumu. Bwana asifiwe sana. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamuuliza una nini? Tuanzie hapo na nini? Alichokuwa anakitafuta kuangalia ndani yake ni kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukitaka kujua imani ya huyu mama ilimwokoa, ni hapa ambapo alipoambiwa nenda katage vyombo, akaenda akataga, lakini akaambiwa kajifungie ndani. Fikiria, ndani ana kichupa kidogo cha mafuta, alafu ana mabeseni na magiaba na ndoo na masufuria, huenda ameweka na mitungi, kila kitu ambacho kilichokuwepo karibu cha kuweka mafuta, vyote kakusanya, sebule imejaa na chumba kimejaa, kwa sababu alikuwa anamwagiza leta, kimejaa, leta kingine, mpaka akamwambia huku vimeisha, maanake vilikuwa vingi. Kwa hiyo wakajifungia ndani. Walipojifungia ndani, hapo ndipo imani ilithibitika. Kwamba unajifungia ndani, Ndicho kadi ambacho ndicho neno la Bwana. Umejifungia ndani, huoni nje. Ukipiga taswira kwenye fikra zako, unatazama watu wanaokudai wamekusubiria, wadeni wamekupa siku kadhaa kwamba usipoleta pesa tunawachukua watoto wako. Na watoto wale na yeye walibakiza tegemeo kwamba wanaweza kufanya kazi wakaleta chochote, lakini wakati huo ndipo wanatakiwa waende utumwani kufidia. Moyo wake ukanyong'onyea, lakini alipoambiwa jifungie ndani, jifungie ndani ukamimine mafuta, yule mama hakusita, yule mama hakuogopa, yule mama akajifungia mle ndani. Sijui moyo wake ulikuwa unawaza nini, kwamba ikitokea mafuta hayajatokea, labda Elisha ni mwongo, ikitokea mafuta yakawa tu ni ndoo moja nitauza, haitatosha. Lakini pamoja nayo akaamini katikati ya ugumu aliopitia, aliokuwa anazongwa nao, lakini akaamini bado Bwana ana uwezo wa kutengeneza chupa moja mafuta ikazalisha ndoo nyingi za mafuta. Kwa hiyo imani ndicho kitu kinachozalisha muujiza katika maisha. Yule mama kilitafutwa kitu kinaitwa imani ili kiweze kuconnect kati ya muujiza wake na nguvu ya Mungu iliyotembea kupitia mtumishi. Kwa hiyo kama angekuwa hana imani, Elisha akamwambia kajifungie, angejifungia na katoka mtupu, na angesema watumishi wa siku hizi ni waongo. Kuna wakati unaweza kupewa neno ambalo kibinadamu kabisa halifai, yaani nasema nimedharauliwa, nimeshindwa kuheshimiwa. Elisha unaniambia nikajifungie ndani na kichupa? Hapana, haiwezekani. Lakini pamoja na hiyo alisikia sauti ya Bwana, akatii, akafanya na muujiza wake ukamwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze mambo kadhaa hapa. Ukitaka kujenga imani yako katika Kristo, yafahamu yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu hutanguliza maono makubwa mbele yako katika ulimwengu wa roho ili akutume uyatimize. Ukitaka kujenga imani yako katika Kristo, lazima yafahamu haya kwamba ukitaka imani yako iweze kuwa kubwa au iongezeke, jua Mungu anatanguliza sauti yake au maono au anatanguliza kusudi lake kubwa, alafu anakutuma ili ukalitimize. Kwa nini? Tunaona huyu mama kuna kitu kilitangulia ambacho ilikuwa ni sauti ya mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia kafanye kitu hiki, kwamba katake vyombo. Aliposikia sauti hiyo katika ufahamu wake, anawaza vyombo hivi vitawezaje kujaa mafuta, na wakati sina kiwanda, na wakati sina vyanzo vya mafuta, nina kichupa kidogo. Lakini alipopokea lile neno, maono ya Mungu alikuwa ni kujaza vyombo, na yeye alitaka tena, akataka vichache. Aliambiwa katake, usitake vichache, kaombe vyombo, usiombe vichache. Manake kuna wakati Mungu akitaka kuiona imani yako, akitaka kukujenga imani yako, anakushirikisha vitu vikubwa ambavyo vitakuogopesha ili uweze kushindwa kumwendea Mungu. Lakini pamoja na kuogopa, ukiamini itakuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili la kuzingatia au litakalosababisha imani yako ijengeke ndani yako, amini mbele yako na nyuma yako yuko Mungu. Amini mbele yako na nyuma yako yuko Mungu. Yaani kabla ya hatua zako na baada ya hatua zako yuko Mungu. Ili imani yako ikue, uijenge, imarike, lazima ujue mbele yako yuko Mungu na nyuma yako yuko Mungu. Kwa maana gani? Kwamba unapoenda ukaondoa ufahamu ya kwamba mbele yako hakuna Mungu, shetani ataweza kukushinda.
La Torati sura yake ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati mstari wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: sikiliza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka uingie Yordani kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Kuna mambo kadhaa hapa tutayabainisha au tutayachambua. Huyu ni Mungu anaongea juu ya taifa la Israeli, analiambia tazama, unataka kuvuka kwenda Yordani, lakini unapoenda Yordani kuna mataifa makubwa, kuna wana wa Anaki wakubwa, tena wana nguvu kuliko wewe. Haya ni Bwana anasema, anathibitisha alichokuwa anakitafuta, aone kwamba wataogopa au aone kwamba wataweza kwenda kwenye nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza lijue kwenye kipengele hiki ya kwamba sauti za adui zisikutoe kwenye kusudi la Mungu. Ukubwa wa adui usikutoe kwenye kusudi la Mungu. Mungu anatambulisha, anatafuta kitu kuwajenga imani kwamba mnaenda kwenye mataifa makubwa yana nguvu kuliko ninyi, yana mapigano kuliko ninyi. Tena ngoja nisome ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunataka kuijenga imani ya mtu mmoja asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi: sikiliza Israeli, leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Mungu anafunua siri, anawaonyesha ukubwa wa wana wa Anaki, tena anawajaza sifa. Anasema mmesikia habari zake ya kwamba ni taifa ambalo limejenga kuta mpaka mbinguni, yaani lina uzio wa kutosha, lakini ni watu warefu sana, lakini pia ni watu wapiganaji wa vita. Hii ndio nchi inayotakiwa kuingia, na pia wana nguvu kuliko ninyi, lakini bado Mungu anataka waingie. Kwa nini Mungu alikuwa anawaelekeza ugumu huo alafu anataka waingie? Kwa nini Mungu anaweza kukuonyesha kesho iliyo kubwa na matatizo utakayopitia hapo, anataka uingie? Anataka akutengeneze imani yako isiwe legelege, iwe thabiti katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini, mbele yako yuko Mungu na nyuma yako yuko Mungu. Tuendelee. Mstari wa 3 nasema hivi: basi jua siku ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo atakavyowafukuza na kuwapoteza. Sema amen. Mungu akaonyesha majemedari upande wa pili, lakini akasema pamoja na hayo, mimi ninatangulia mbele yako, nitawapiga mbele ya macho yako na kuwapoteza wasiwepo. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu nimekutuma wewe ukatimize wajibu wa kuingia kwenye nchi hii. Kuna wakati Mungu akitaka kutengeneza imani atakupitisha katikati ya vitu ambavyo unaona ni vitu vigumu, lakini jua Mungu yuko mbele yako. Mungu yuko mbele ya muda, anajua unaenda kupita, lakini kwa sababu amekuandaa kwa ajili ya majira hayo uweze kutamalaki nchi ya Waanaki, lazima uingie na kumiliki. Sema amen. Unajua kuna jambo tumuulize Mungu. Haleluya. Kwani Mungu hakuwa na njia nyingine labda ya kuwapitisha tu au wazungushe walivuke ile jeshi bila kupigana? Eti hakuwa na njia hiyo? Au Mungu kwa nini hakushusha hata mvua waangamize, akawaacha wakapigana? Kwa hiyo jua Mungu yuko mbele yako na nyuma yako Mungu yuko. Lakini kitu kingine, hakuna adui aliye mkubwa kuliko Yesu Kristo. Hakuna adui aliye mkubwa kuliko Yesu Kristo. Kwa hiyo imani yako lazima ijengwe katika msingi huu.
Lazima ujijenge ndani yako kwamba hakuna adui aliye mkuu kuliko Kristo. Hakuna adui aliye mkuu kuliko Yesu. Hakuna adui aliye bora anaweza kumshinda Yesu. Na wewe uko ndani ya Yesu, maana yake utashinda adui wa kila aina. Kwa hiyo imani yako lazima ijengwe katika msingi ya kwamba hakuna adui aliye mkuu kuliko Yesu. Unaweza kuwa unafuatilia vitu unaona vitokee, mpaka unataka kukata tamaa, imani yako isitindike. Tambua hakuna adui aliye juu ya Kristo Yesu. Ukimwamini Yesu Kristo atakuvusha. Hawa wana wa Anaki walikuwa ni wakubwa, lakini mbele ya Yesu walikuwa kama sisimizi. Wana wa Anaki walikuwa ni warefu, lakini mbele za Kristo walikuwa si kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine kitakachokusaidia kuijenga imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tambua mambo haya, tambua hili jambo pia. Nguvu za Mungu zilizo ndani yako zina uwezo mkubwa kuliko nguvu za adui. Hapa mwanzo tulisema hakuna adui aliye juu ya Yesu, ndio hiyo ndivyo hivyo. Lakini kitu kingine, ili imani yako ijengeke, tambua jambo hili: nguvu zilizo ndani yako ambazo Mungu ameziwekeza ndani yako zina uwezo mkubwa kuliko nguvu za adui. Kuna wakati, nisikilizeni, kuna wakati ambao shetani huwa anakuja na hofu. Kuna wakati shetani huwa anakuja na hofu ili akudhoofishe. Ngoja tuangalie jambo hapa. Nadhani ni wa Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa pili kuanzia sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Nisikilizeni. Kuna kitu ambacho shetani huwa anakifanya hapa ambacho ndicho kinapelekeaga imani za watu kuanguka au inapelekea imani kutingika. Kuna kitu hapa. Samueli wa pili 17 kuanzia mstari wa kwanza hata mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi: zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Bwana asifiwe sana. Nitamfuatia Daudi usiku huu nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia. Nitampiga mfalme peke yake na watu wote nitawarejeza kwako. Mtu yule umtafutaye kana kwamba wamerudi wote, hivyo watu wote watakuwa katika amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja Biblia inaelezea kulikuwa na vita, vita vinaendelea, vita vinaendelea, kwamba tunajua nguvu zilizo ndani ya watumishi wa Mungu zilizokuwa ndani ya Daudi zilikuwa ni nyingi kuliko adui. Tunajua habari za Daudi, alipigana na Goliati, alipigana na dubu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nguvu ndani yake ambazo zilikuwa ni kuu kuliko adui. Kwa hiyo wakati huo Daudi akaendelea kuwa mtu wa vita. Alipoendelea kuwa mtu wa vita, ikatokea wakati amepigana akakimbia. Wakati amekimbia akaenda kujipumzisha mahali. Sasa alipojipumzisha, mtu mmoja akashawishi Absalomu ambaye alitaka aweze kulisi mfalme kwa nguvu ya mabavu. Alipomshawishi huyu nani? Alipomshawishi Absalomu akamwambia, naomba unipe ruhusa nichague watu 12,000 ambao ni shujaa na hodari, nitamfuatia Daudi usiku huu, nitamfuatia Daudi usiku huu, nami nitampiga kwa sababu atakuwa amechoka na mikono yake itakuwa imelegea, tena nitawatia hofu watu. Kwa hiyo kuna mambo kama manne hapo ya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alipotaka kukuangusha kiimani, anakuvizia tafute wakati ukiwa na udhaifu, wakati ukiwa umechoka, wakati umekata tamaa. Hapo ndipo shetani Anaweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo Daudi anafuatiwa usiku. Tafsiri ya usiku ni vitu vinavyofanyika kwa siri au ni ufalme wa giza. Kwa nini alitakiwa afuate usiku? Kwa sababu alitaka kumfuata usiku ili waende wamejificha bila kuonekana. Kwa hiyo wakati shetani atakujia usiku, wakati wewe umelala, atakuja kuzofishe. Wakati wewe umepumzika, umetoka kuomba juu ya unachokiombea, umekata tamaa, umejilaza, unasema kama Mungu atokee. Wakati huo huo shetani anakuja kukushambulia, anasema ngoja nichungulie huyu mtakatifu, je, anaendelea kuomba au amekata tamaa? Wakati umechoka, umeshusha mikono yako, ndipo shetani anapokuja kudhoofisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nirudie maandiko haya. Kitabu cha Samueli wa pili 17 mstari wa pili anasema, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Kumbe shetani anakuangalia imani yako, anaipima kwenye imani ya kwamba huyu mtu bado anampenda Mungu, au mtu huyu bado anang'ang'ana na Mungu, mtu huyu bado ana uthabiti wa moyo. Msikilizeni, Ayubu alipopimwa kila wakati, Ayubu alipopimwa kwa watoto wake kufa, Ayubu alipopimwa kwa watu wa karibu kumkataa, Ayubu alipopimwa kwa mke wake kumkataa, Ayubu alipopimwa kwa mali zake kupotea, moyo wake Ayubu ulishikamana na Bwana daima. Maanake aliposhikamana na Bwana, Bwana akaja kumfanyia jambo kubwa kuliko kawaida. Kwa Mungu anategemea kila kitu kitakapokuwa tofauti. Je, utachoka? Je, utalala usiku? Utajisahau? Usijisahau upo kwenye vita. Usijisahau upo kwenye vita. Jambo hili usilisahau. Maisha ya mtu aliyeokolewa yapo vitani kila siku. Usizani umemshinda shetani kwa imani uliyokuwa nayo ukazani shetani ameridhika. Usije ukaona umemshinda shetani katika jambo fulani ukazani ameridhika. Daudi akajua kwa sababu amepigana akashinda, kaua watu wengi akakimbia, akajua yuko salama. Kumbe upande wa pili wa jeshi la adui linamvizia usiku huo huo, wakati yeye amepumzika, ndipo mashambulizi yanaanza kupangwa kinyume. Kwa hiyo hakuna kupumzika katikati ya Bwana, hakuna starehe katikati ya Bwana, wakati wote ni wakati wa vita. Kwa sababu adui shetani anasubiri upumzike, akushambulie, akushinde ili uwe mateka, aweze kukutumikisha kwa kazi zake. Sema nakataa kumtumikia shetani, nakataa kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja kukupa siri ili usichoke, kuna nini kinatakiwa kifanye. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, alifuatiwa usiku. Usiku ni wakati wa giza, mambo yasiyojulikana yanafanyika. Kwa hiyo kuna wakati shetani anakufuatia kwa giza, hujui kabisa kwamba amekuja ni nani, ni adui. Kwa hiyo lazima uwe macho usiku. Simaanishi usilale, uwe macho katika ulimwengu wa roho, unaona kinachoendelea. Jitahidi kumwambia Bwana, kitu nisichokijua nijulishe, kwa sababu adui anaweza kuja wakati wa giza aje akuzoofishe. Lakini kitu cha pili kinachosemwa hapa, atakapokuwa amechoka. Alikuja usiku, atakapokuwa amechoka. Kumbe shetani anaangalia udhaifu wako ili aweze kuweza kukushinda. Kwa hiyo usiruhusu shetani ajue udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine, atakapokuwa ameshusha mikono. Sasa kushusha mikono ina maana mbili. Haleluya. Kijeshi na kiroho. Kijeshi, kushusha mikono ni kusalenda, kwamba nashusha mikono, mimi siwezi kupigana au kuendelea na vita. Kushusha silaha. Lakini kiroho, kushusha mikono ni kuacha kuomba. Na hiyo tunaipata wapi? Wakati Musa anaomba, mikono yake ilikuwa imeinuliwa. Hata Biblia inaposema waliomba wasalishe wawe wameinua mikono, manake wasiache kuinua mikono yao mbele za Bwana, manake wasiache kuomba. Manake unapokuwa kwenye pito lolote ambalo unaona imani yako inataka kudhoofika, usishushe mikono yako, usishushe mikono, simama, nyosha mikono usiku na mchana, maana Yesu yupo karibu kukutokea. Unaposhusha mikono, adui anaweza kukuteka. Kwa nini? Kwa sababu Wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasema nitawatia hofu. Kwa kuna wakati kuna hofu ambazo shetani ameweza kuzileta ili kuweza kututoa kwenye imani. Kuna hofu, kuna presha ambayo shetani anaweza kuileta ikaonekana kubwa kuliko imani iliyoko ndani yako, lakini nimekwisha kukujulisha nguvu iliyoko ndani yako ni kubwa kuliko uwezo wa adui alionao. Nguvu ambayo Yesu ameweka ndani yako ni kubwa kuliko nguvu za adui. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na hofu juu ya chochote. Wewe kama hujatenda dhambi, songa mbele. Haleluya! Imani yako lazima itikiswe, iweze kuonekana imethibitika mbele za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Yesu asifiwe sana. Joshua sura ya 14 mstari wa 4, nitakuonyesha jambo jingine kuijenga imani yako. Usiruhusu kupoteza nguvu zako ulizozitafuta kwa muda mrefu. Jambo jingine ambalo litajenga imani yako iwe thabiti, usiruhusu kupoteza nguvu zako ulizozitafuta kwa muda mrefu. Nitalifafanua kitabu hiki cha Joshua 14:14. Kitabu cha Joshua, Kumbukumbu la Torati, hapo mbele kuna kitabu cha Joshua. Nitakuonyesha jambo la pekee hapo pia, tutalisoma kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikie amina za washindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome kitabu cha Joshua sura ya 14. Nitaanzia tu mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 14. Wakati huo wale wa Yuda walimkaribia Joshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune yule Mkenizi akamwambia, wewe wajua neno Bwana aliyomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa Kadeshi Barnea. Hapa watu wakakaribia Joshua na Kalebu wakawaambia, nadhani mnajua habari alizotuambia Musa, habari zenyewe kwamba ninyi msiogope, mtairithi nchi. Bwana asifiwe sana. Ndizo ambazo aliwaambia. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma nitoke niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nimemletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimtafuta Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Bwana asifiwe sana. Nilimtafuta Bwana wangu kwa utimilifu. Huyu ni Caleb anaongea kwamba walitumwa kwenda kupeleleza nchi, walipoenda wakaleta majibu tofauti, lakini hapa Joshua anawakumbusha ya kwamba hebu kumbukeni, wakati Musa ananituma kwenda kupeleleza nchi nilikuwa na miaka 40 na nikaenda kupeleleza nchi na nikamtafuta Bwana kwa moyo mtimilifu. Kwa hiyo kutokupoteza nguvu kunatokana na kumtafuta Bwana kwa moyo mtimilifu, kwamba Joshua alimtafuta Bwana kwa moyo mtimilifu, na tutakuja kuona mbele alipomtafuta nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema maneno haya, mstari wake wa 9. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa urithi wako kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemtafuta Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Kwa hiyo walipoenda kupeleleza, wengine imani zao zilipopindika, hawakutamkiwa maneno ya baraka, hawakutamkiwa maneno ya kurithi nchi. Maanake Mungu Anaweza kukupeleka mahali ambapo anataka asikie moyo wako utamtafuta. Mungu anaweza kukupitisha kwenye mazingira ambayo anataka aone kama utamtafuta. Walienda kupeleleza nchi ile ile, watu wale wale, wana wanaki wakubwa, lakini wakaja na mioyo tofauti. Hao watu wakawa na imani ambayo sio ya kawaida, lakini imani yao ilitokana na kumtafuta Mungu kwa moyo mtiifu na moyo wote na utimilifu wa mioyo yao, wakamtafuta Mungu. Na Musa akawaambia, kama mlivyomtafuta Mungu kwa moyo wote, lazima nchi ile itakuwa yenu. Msikilizeni, kuna vita vya kiroho, kuna kushindwa kwa kiroho kunatokana si kwa sababu ya mashambulizi ya adui, ni kwa sababu hatumtafuti Mungu kwa moyo wote. Kuna ushindi haupatikani si kwa sababu shetani ana nguvu kuliko sisi, hapana, ni kwa sababu hatukumtafuta Mungu kwa moyo wote. Lakini tutakapomtafuta Mungu kwa moyo wote, hakuna shetani kutushinda katika eneo lolote. Kama unanielewa sema amen. Haleluya. Kwa hiyo hawa wakamtafuta Mungu, ndipo wakaambiwa kwamba nchi hii uliokanyaga miguu yako itakuwa nchi yako. Hii ni jambo la kiimani, sio yake bado, bado inamilikiwa na watu, bado imekaliwa na majitu, bado ina kuta ambazo wanapita kwa siku kwenda kupeleleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakaaminishwa kwamba itakuwa yenu. Lakini ninachokitafuta, kuna kitu hapa nikisema kwamba nilikuwa na miaka 40 wakati natumwa. Tuendelee taratibu, utakuja kunielewa hapo baadaye. Biblia inaendelea kusema mstari wa 10, basi sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hili katika Israeli. Kwa hiyo baada ya miaka 45 tena tangu waambiwe kwenda kupeleleza, hawakuingia mwaka huo, ilipita miaka tena mingine. Kwa hiyo huyu anakuja kuongea, kuna kipindi alitembea akitunza nguvu za Bwana. Hicho ndicho kipengele nakitafuta kupitia huyu mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaendelea kusema mstari huu wa 10 mwishoni hapa kwamba waliokuwa wakienda balani wale, na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 35 umri wangu, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Mpe Yesu makofi. Unaona, kuna mtu mmoja anaitwa Caleb ambaye anaonyesha baada ya miaka 35 nchi ile ametabiriwa itakuwa yake, akatembea kwa nguvu za kimwili hizi, lakini na rohoni bado kuna nguvu. Kwa muda wa miaka 35, sema zile nguvu zangu nilizokuwa nazo wakati ule, wakati naapiwa na Musa, ninazo mpaka leo, ninatembea nazo mpaka leo. Maanake amezitunza kuliko kawaida, na anasema nguvu hizi nimezitunza kwa wakati wowote kwa ajili ya vita. Kama nilivyopigana wakati wa Musa, nitapigana hata leo. Kwa nini? Kwa sababu bado ninazo nguvu. Unazo nguvu ndani yako, unazo nguvu, unazo nguvu, unaweza kuzitunza hizo nguvu. Kwa kutunza nguvu ndicho kitu pekee ambacho ndani yako unapozitunza nguvu za Bwana ndipo imani yako inaongezeka. Kilichofanya Caleb aendelee kuamini kwamba nchi hii itakuwa yetu, sio maneno aliyoambiwa na Musa pekee ya kwamba utaenda kumiliki, ni ile nguvu ya imani iliyokuwa ndani yake aliyoitunza miaka 35. Hiyo nguvu ikamfanya aamini, na baada ya kuamini alichokiamini kikaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukwambia atakuinua, lakini kumbe ni miaka 10 ijayo. Mungu anaweza akakwambia atakufanyia jambo, lakini ni miaka 3 ijayo. Lakini wewe ukaona kama ni leo au kesho. Imani yako ikatindika ukaona Mungu ni mwongo. Mungu sio mwongo. Akiahidi jambo yeye atatimiza. Sema amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo imani yako iinuke katika Bwana, wala usije ukatikisika tena. Haleluya. Tazama Yesu ambaye anaweza wa kukusaidia. Lakini kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 18. Haleluya. Zaburi 18 tutaangalia hapo kuanzia mstari wake wa 30. Zaburi 18 kuanzia mstari wa 30. Haleluya. Hadi mstari wake wa 48. Tasoma kwa haraka taratibu tuweze kwenda. Haya yanayoinua imani yako. Sikilizeni, imani haijengwi kwa maneno ya mtu. Imani haijengwi kwa kumtazama mtu. Imani inajengwa kwa kumwamini Mungu. Imani inajengwa kwa kuliamini neno. Imani inajengwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Imani inajengwa na wewe mwenyewe kumtafuta Mungu. Kuna watu imani zao wanazijenga kwa mtu. Kuna watu imani zao wanaziweka kwa mtu. Nataka nikwambia asubuhi ya leo, imani yako iweke kwa Kristo peke yake. Mwamini Yesu Kristo. Kuna wakati unaweza hata ukatarajia mtumishi afanye jambo kwako na asifanye ukavunjika moyo. Imani yako unaweza kuwa umeweka kwa mtu. Mwamini Yesu Kristo. Hata kama watumishi wataacha kufanya, yuko Yesu anaweza kukutendea. Hata kama jirani zako ambao uliwategemea wataacha kufanya, yuko Yesu ambaye anaweza wa kufanya. Hata kama baba ambaye ulitegemea atashindwa kufanya, yuko baba ambaye ni Mungu anaweza kufanya. Hata kaka uliyetegemea atafanya akashindwa kufanya, yuko Yesu ambaye anaweza kufanya. Mwanadamu ana nafasi ni kama mwanadamu, lakini Kristo ndio utoshelevu katika maisha yetu. Mtazameni Yesu katika imani zetu, tumtazame Kristo katika imani zetu zote. Naomba tusome kitabu cha Zaburi 18 kuanzia mstari wake wa 30 na kuendelea. Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Kwamba Mungu ndiye alifungaye mshipi, kwamba kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kinaitwa mshipi. Ni kama mkanda fulani ambao ukifungwa unakuwa na utambulisho kwamba Mungu anakufunga mshipi wa nguvu kwa ajili ya vita. Mungu anakufunga mshipi kwa nguvu sana kwa ajili ya vita. Kwa nini? Ili imani yako ijengwe iwe thabiti. Haleluya. Asipokufunga Yesu, asipokushika Yesu, imani yako itayumba, italegea. Lakini akikufunga kwa mishipi, lazima uwe thabiti. Sema amen. Biblia inaendelea kusema maneno haya, mstari ule wa 33, Zaburi 18:33 nasema, miguu yangu anaifanya kuwa kama kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupiga upinde wa shaba. Mungu anakufundisha imani yako, anakufundisha kwamba kuna wakati utakuwa umechoka, umelala, lakini usijisahau kwamba bado upo kwenye vita, upo kwenye vita. Majeshi yanayopigana katika majira haya hayawezi akajisahau hata kama yametupa kombora. Yanatupa kombora, yanajipanga tena, hayalali, yameweka vifaa tayari. Yanapoona vita inatokea, ndipo yanatupa silaha zao. Kwa hiyo Mungu anakufunga silaha kwa ajili ya vita vya kulinda imani. Imani ni kitu cha muhimu kuliko vitu vyote katika maisha yako. Hata Yesu atakaporudi ataikuta, atakuta ule ushirika unao. Atakaporudi anasihirisha ya kwamba ili aikute kuna kitu anakifanya. Ananifundisha mikono yangu vita, nao umenipa ngao ya wokovu wako, mstari wa 35, na mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umenifanyizia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Haleluya! Mungu akupe nafasi na usiteleze. Wanapoweka utelezi uweze kuvuka, miguu yako iwe na hatua thabiti katika Bwana.
Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Haleluya! Kwamba kuna imani Mungu anajua ndani yako kuna vita, ndani yako kuna mapigano, ndani yako kuna ushindi ambao unatakiwa uzaliwe. Anakupa uwezo wa kuwafuatia adui zako ili wakomeshwe, wapigwe, ili uweze kupata ushindi. Wiki iliyopita nikawaambia, ukiona mtu kafanikiwa katika maisha yoyote, jua kuna siri kaijua katika Bwana. Lakini kitu cha pili, jua kuna nguvu kaipokea ambayo imemfanya aweze kuwa mshindi. Kuna kitu anatembea nacho, aidha ana irizi anatembea nayo, aidha ana msukule, aidha ana mganga, aidha ana Kristo aliye Bwana ili aweze kufanikiwa, aidha ana kitu ambacho ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani yake. Hata katikati ya watumishi wako wanaotumia irizi kwenye madhabahu, wako wanaotumia nguvu za giza, lakini wako wanaotumia nguvu za jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amejua ya kwamba sisi tunamtegemea Yesu, imani yetu haichangamani na uchawi wowote, haichangamani na miungu yote, inategemea chanzo kimoja tu ambacho ni Yesu Kristo, kama isemavyo Biblia katika Warumi kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kila chanzo ambacho hakitokani na Kristo hakiwezi kuzalisha imani ambayo ni thabiti katika maisha. Mwamini Yesu alichokisema katika maisha yako. Liamini neno lake, amini kwamba mbingu ipo, amini kwamba jehanamu ipo, amini kwamba utakatifu upo, amini kwamba dhambi ipo, amini hukumu ya Bwana ipo, amini unyakuo upo, amini kwamba utapita katika dunia, utaenda kwenye uzima wa milele. Amini Yesu yupo, na ukiamini unaweza kumpendeza. Kwa nini? Bila kuamini huwezi kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Sababu moyo wako hauwezi ukamfaa. Kile unachokiamini ndicho utakisikiliza sana. Haleluya. Kile unachokiamini ndicho utawekeza muda kwacho sana. Kwa hiyo kama utamwamini Yesu, utawekeza muda wako kwa Yesu mwingi kuliko chochote. Na utakapowekeza muda, imani yako inazidi kukua. Lakini ukiwa na mashaka na Mungu, ukiwa na mashaka na Yesu, utakuwa unaenda mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Lakini ukiweka miguu yote miwili ndani ya Yesu, Yesu anakupa nafasi, anakufanyia nafasi, anakutengenezea miguu yako kama kulungu. Kulungu ni mnyama ambaye anatembea spidi kali kuliko kawaida. Kwa hiyo Yesu anakupa hatua za kukimbia mbio nyingi kwa sababu umemtumaini. Sio kwa maneno. Kuna imani ya watu ni ya maneno, na muamini Yesu, lakini matendo na maisha yao hayamwamini Yesu kabisa. Usiwe na imani ya maneno, kuwa na imani thabiti ya matendo. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema nitawapiga piga wasiweze kusimama. Huu mstari wa 37:18 anasema nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma. Huyu ni mtu ambaye anasema sitarudi nyuma. Hautakiwi kurudi nyuma. Haleluya. Hautakiwi kurudi nyuma, songa mbele. Adui zako kutana nao, kama ambavyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, adui zenu ni wengi, ni wakubwa, lakini mnatakiwa mwende. Kwa nini? Nimewatangulia mbele, mimi niko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mstari wake huu wa 39 inasema, nawe Mungu unifunga mshipi kwa nguvu wa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Kwamba wanaokutafuta Mungu anawatiisha chini. Lakini mstari wa 40, nao adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali, waliopiga yowe lakini hakuna wa kuokoa, walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Nitawaponda kwa mavumbi mbele ya upepo, nitawatupa nje kama matope ya njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia. Kwamba kuna imani Mungu anakupa kumiliki, anakupa watu wa mataifa waweze kukutumikia. Una imani Mungu anaweza kuthibitisha kwamba hakuna Yesu asifiwe sana. Usije ukaogopa. Imani Mungu anaitazama moyoni mwako. Haleluya. Imani ni tamu sana ukimwamini Yesu. Haleluya. Imani ni furaha, imani ni faraja kwa watu ambao wanamtafuta Yesu. Mstari wa 44 unasema hivi: kusikia tu habari zangu mara wakanitii, wageni walinijia wakaninyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mwenye imani ambaye adui wanakuja lakini haogopi, ambaye mateso yanapita lakini haogopi, adui wanajipanga lakini yeye haogopi, hana hofu, kwa sababu alikuwa amesimama na Bwana. Huyu ndiye Daudi ambaye tulimsoma habari zake kule. Hapa anaandika mashairi ambayo alisimuliza akimwona Bwana. Anaandika vitu ambavyo vilikuwa zaidi katika maisha yake ili viweze kutufundisha na kutufaa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu kingine hapa. Jenga imani yako ndani ya Kristo. Wafilipi sura ya 4:13. Wafilipi 4:13. Kabla ya hapo tuangalie Mithali 25 mstari wa pili. Mithali 25 mstari wa pili ni andiko ambalo ni muhimu. Ni Mithali 25, Mithali 25 mstari wa pili. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kulichunguza. Mbingu huenda juu sana na nchi huenda chini, lakini mioyo yao haichunguziki, mioyo ya wafalme haichunguziki. Ondoa takataka katika fedha na chombo kitatokea kwa mtakasaji. Mwondoe asiye haki mbele ya mfalme, na kiti chake cha enzi kitathibitika katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitu kingine ambacho kitajenga imani yako ni kuondoa takataka ndani ya maisha yako. Kuondoa taka zote. Dhambi ni mlango mkubwa wa kudhoofisha imani. Dhambi ni mlango mkubwa wa kuondoa ujasiri mbele za Mungu. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wakitenda dhambi, walikuwa wakipigwa vibaya sana, au walikuwa wakionewa, lakini walipokuwa wakimlingana Mungu, imani zao zilikuwa thabiti. Hata majeshi ambayo yalionekana yana nguvu yaliweza kusarenda mbele zao, kwa sababu ya uwepo wa Bwana uliokuwa juu yao. Kwa lazima ukubali katika maisha yako kutoa kila kitu takataka. Mungu ndiye msafishaji. Ondoa kila takataka. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine, amini, amini, jambo hili liandike kama utaandika. Amini katika udhaifu wako Mungu anaweza kukuinua na kukutia nguvu. Amini katika udhaifu wako Mungu anaweza kukuinua na kukutia nguvu. Kuna kitu ambacho Shetani anaweza kuona udhaifu wako na wewe ukauona udhaifu wako, alafu ukaubeba udhaifu, ukashindwa kujua na kuamini kwamba katika udhaifu ulio nao, imani yako inapomwamini Mungu, Mungu anakupa nguvu. Kwa lazima uamini ya kwamba katikati ya udhaifu wako Mungu anaweza kukupa nguvu. Katikati ya kile ambacho ni kigumu kwako, Mungu anaweza kukupa nguvu. Ndiposa anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa nini? Kwa sababu umemtegemea, umemwita, umemtaka na yeye anakutokea. Wafilipi 4:15, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana kuna Mungu ambaye anajua tu wadhaifu. Kuna Mungu ambaye anajua imani zetu zinatindika. Kuna Mungu ambaye anajua bila kutubusti kwa nguvu zake hatuwezi kushinda katika ulimwengu. Tuna Mungu ambaye anajua unyenyekevu wetu na kicho chetu mbele zake, ya kwamba kanisa hili wana udhaifu huu na mimi nashuka kutia nguvu. Ukiona huhitaji nguvu za Mungu, basi wewe ni mdhaifu ambaye umepitiliza. Haleluya. Ila aliye dhaifu anayejua anahitaji nguvu za Mungu, huyo sio dhaifu. Kwa sababu gani? Anajua mahali pa kutegemea papa. Ni sawa na mtoto akiwa hata shule akipigwa, akijua ana baba Anajua mahali pa kushtaki. Shetani akikuonea unaye Kristo. Shetani akiona udhaifu wako akakushambulia unaye Kristo. Mfuate Kristo, mwambie nitie nguvu. Shetani anataka kunishinda, anataka kunigeza nguvu hapa, nipe nguvu Bwana, asiweze kunigiza katika uwezo wake, nipe nguvu. Na Biblia inasema Yesu akija kukutia nguvu utaanza kuweza usiyoyaweza. Kinachokuwezesha ni ile nguvu iliyoachiliwa ndani yako, na hiyo nguvu inaleta imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu ikija ndani yako inaleta imani. Nguvu yoyote isiyoleta imani haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua, anachokiachia ni nguvu iwezeshayo mambo yote. Ikija ndani yako inazaa imani, unaingia kwenye matendo, unamwona Bwana katika maisha yako. Kwa hiyo tambua katika udhaifu wako yuko Mungu akupae nguvu. Usikate tamaa, usiogope, yuko Mungu akupae nguvu. Haleluya. Tunza Mungu sana kwa gharama yoyote. Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kitunze. Ile chembechembe ya Roho Mtakatifu ambayo hata unaweza ukawa huwezi kuona, itunze. Hiyo ndio itamfanya Roho Mtakatifu autazame udhaifu wako aweze kukujaza nguvu. Ila ukiitupa hiyo unabaki mtupu. Sikiliza, Biblia inasema maneno haya kwamba shetani anapokuja kumtafuta mtu huwa anampima kwamba kuna nini ndani yako, anamweka kwenye mzani, anaangalia kuna nguvu yoyote, ana ushirika, ana imani. Kama hakuna, anajua hili ni tupu, anapita na huyo mtu kama karatasi. Lakini anapokuja kukuangalia anakuta una kitu umekitegemea. Unapokuwa umejificha kwa Kristo, anapokuja anakuta umemwegemea Kristo, umekuwa dhaifu, unaambia Yesu nibebe, nivushe. Shetani hawezi akakuangusha, imani yako haiwezi ikafa. Mungu akuinue katika imani yako. Haleluya. Mungu akutendee kitu katika imani yako. Mungu ainue imani yako ikusaidie, ikutoe mahali ulipo. Mungu ainue imani ambayo inaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dunia tulio nayo, watakatifu wamepewa kutembea kwa vitu vitatu. Bwana asifiwe sana. Watakatifu wamepewa kutembea kwa vitu vitatu, na viko ndio vinne. Kitu cha kwanza ambacho watakatifu wamepewa kutembea nacho ni imani ndani yao. Kitu cha pili ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitu cha tatu ni neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe na imani, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, uwe na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo vitu vikipungua ndani yako, shetani atakushinda. Shetani atakushinda kwenye imani. Anapokuangalia huna ushirika na Roho, anapokuangalia huna neno, anakuja anakutikisa, unaanguka. Yaani mtu asiye na neno au mtu asiye na imani ni kama mti ambao unatikiswa na upepo, kwamba upepo ukienda mashariki nao unaenda, ukienda magharibi unaenda, na upepo ukija wa mbisho, ukija upepo mzito unaweza kung'oa hata mti huo. Kuna miti ambayo ina imani, kuna miti ambayo ina mizizi migumu, imani zake zimezama chini kiwango ambacho haiwezi kutikiswa. Imani zao zimejengwa katika Kristo kiasi ambacho mtu hawezi akatikiswa kwa chochote. Kwa hiyo, kwa sababu kazama katika Kristo, amemwamini Kristo kiwango ambacho hawezi kutikiswa na chochote. Mwamini Yesu atakufikisha mbinguni. Haleluya. Mwamini Yesu atakufikisha mbinguni. Mwamini Yesu atakufikisha mbinguni. Mwaminini Yesu atakufikisha mbinguni. Aminini kazi za Yesu na Yesu atawasaidia. Simama kwa miguu yako tuweze kupata wasaa wa kuomba. Ombea maisha yako, ombea pale unapotaka kukata tamaa, ombea ambapo unaona pameshindikana kabisa. Mwambie Bwana, leo ninainua imani yangu mbele zako Bwana, ili niweze kukukaribia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilizeni, imani yako Inathibitishwa kwa magumu unayopitia na kushinda. Imani yako inathibitishwa kwa kuendelea kuamini katika mambo ambayo wengine wote wamekuvunja moyo. Imani yako inathibitika pale wengine wote wanaposema hapana, ukabaki peke yako unasema ndio, inawezekana kwa Bwana. Imani yako inathibitika pale ambapo madaktari wamesema haiwezekani kupona, ukasema yupo tabibu Yesu. Imani yako inathibitika pale ambapo watu wamekutenga ukabaki na Yesu peke yako. Imani yako inathibitika wakati ambapo watu uliowategemea kama yule mama wamepotea maishani mwako, umebaki na Yesu pekee. Hata watoto wamepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukazaa watoto wazuri ukawasomesha wakafanikiwa, wakati unazeeka wakakusahau, wasikufanyie msaada wowote. Wewe imani yako iweke kwa Yesu. Wanaweza wakaondolewa wote wakafa, walikuwa wanakusaidia wote wakafa kwa ajali siku moja, kama watoto wa Ayubu walikufa kwenye siku moja, lakini Ayubu akasema nitabaki kwa Bwana. Baki na Mungu daima, mwamini Kristo wakati wote. Wewe si mtu ambaye unatakiwa kuanguka, unatakiwa prove kwenye ulimwengu ya kwamba yuko Kristo ambaye ninamtegemea na ana uwezo wa kunisaidia. Lazima uthibitishe katika ulimwengu. Kitu kitakachothibitisha ni imani iliyoko ndani yako, ambao katika waraka wa Yohana inasema ile imani iliyoko ndani yenu, hiyo ndio inakupa kushinda na kushinda zaidi ya ulimwengu wote. Ni ile imani iliyoko ndani yako, hiyo ndio inakuthibitisha, inakujulisha wewe ni mtoto wa Bwana. Haleluya! Imani hiyo iwe kwako. Mwamini Mungu katika mambo yote, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikisoma andiko hili huwa nasikia nguvu ndani yangu. Na yaweza yote. Hakubagua aina ya jambo, hakusema utaweza mambo kadhaa na mengine utayashindwa. Akasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Unapokaa katika Kristo kuna vitu vinaanza kuwezekana, si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya Kristo aliyeko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo Efeso 3:20 nasema hivi, atukuzwe Yesu Kristo aweze kufanya mambo makubwa ya ajabu magumu tusiyojua, kwa kadiri ya imani itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna mambo ambayo Bwana anaweza kuyatenda yakashangaza ulimwengu. Wanaoshangaza ulimwengu ni wale ambao wanamwamini Yesu kupita kawaida. Wale wanaomwamini Yesu katika mambo ambayo yanawezekana, hao ndio wanashangaza ulimwengu. Ukimwamini Mungu katika mambo yanayowezekana, utakuwa sawa na watu ambao wapo duniani. Wale watu wakatumwa wapelelezi kwenda kupeleleza nchi, ila 10 wakaona vitu vya tofauti ambavyo hawana imani kwa wanaweza kushinda. Wawili, Kalebu na Joshua, wakaona tofauti. Unaona nini mbele yako? Unaona kitu gani? Usione kushindwa, usione hakuna msaada. Mtazame Yesu akutiaye nguvu, na Yesu atakutia nguvu. Sema amen. Haleluya. Tazama.